Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nasi sote, amina. Kwa majina wananiita Mumbere Muteke Isaac. Niko mwimbaji wa hapa pia nakuwa mkadeti na animateur theatral. Nashukuru Mungu kwa salama toka kwake. Pia nashukuru waongozi wa kanisa letu kutupatia nafasi sisi watoto kwa mafundisho ya juma hii. Tufungue Biblia zetu katika vitabu viwili. Mathayo chapitre 7 verset 24 jusqu'à 27 na Waefeso chapitre 6 verset 14 jusqu'à 15. Tutasi Papa Nixon atusomee Mathayo chapitre 7 verset 24 jusqu'à 27.
Tutakuwa na usomi ndani ya kitabu ya Mathayo sura yake ya 7 kuanza shairi la 24 hadi 27. Kiwa tumepata, nitaongoza usomi katika jina la Yesu Kristo. Na kila mtu anayesikia maneno yangu haya na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Na mvua ilinyesha, na maji yalikuja, na pepo zilivuma zikapiga nyumba ile, nayo haikuanguka, kwa sababu misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kila mtu anayesikia maneno yangu haya naye hayafanyi atafananishwa na mtu mpumbafu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. 27. Na mvua ilinyesha, na maji yalikuja, na pepo zilivuma zikapiga nyumba ile, nayo ikaanguka, na anguko lake lilikuwa kubwa. Ni neno la Bwana.
Tutasi Pasteur Jonas atusomee Waefeso chapitre 6 verset 14 jusqu'à 15.
Tunasoma ndani ya Waefeso 6, tunaanza verse ya 14 hadi 15. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Simameni basi, mumejifungia kweli viunoni na kuvaa silaha ya haki kwa kifua, na mumefunga miguu yenu na utayari wa habari njema ya salama. Neno la Bwana.
Amen. Baada ya usomi huu, teme yetu ya leo inasema jamaa la Kikristo kuwa nafasi ya salama na ya matumaini. Somo hii ina lengo kubwa mbili. Lengo la kwanza ni kukumbusha wazazi na watoto kwamba jamaa zetu sharti ziwe nafasi ya salama na ya matumaini. Lengo la pili ni kukumbusha wazazi kama wana responsabilite ya kurudisha matumaini katika jamaa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tena nasema lengo letu la kwanza ni kukumbusha wazazi na watoto kwamba jamaa zetu sharti ziwe nafasi ya salama na ya matumaini. Lengo la pili ni kukumbusha wazazi kama wana responsabilite ya kurudisha matumaini katika jamaa. Ili tuelewe hii somo vizuri, tutasema juu ya vitu vinavyoleta ukosefu na matumaini katika jamaa. Kitu cha pili, mwelekeo au njia za kuboresha salama Na matumaini katika jamaa. Vitu vinavyoleta ukosefu wa salama na matumaini katika jamaa ni wakati fondation imejengwa vibaya. Mfano, wazazi na watoto hawaokoke, hakuwezi kuwa salama. Pale mafamilia unaendaona mzazi baba ni mulevi, mama ni mulozi, watoto njo kunywa pombe kila saa, kuchambana na kupigana. Mfano wetu ya pili ni masemi mabaya ya wazazi juu ya watoto. Njo unaendaona muzazi ananja chamba mtoto uko kiwerewere, uko duru, olia baki kwa mwencourager uko na akili, anafanya contraire, ananja kuchamba. Mfano wetu ya tatu ni wazazi hawajibu mahitaji ya watoto haraka. Panjo masomo inatafuta anje 2 semaines avant. Mtoto ni droit akuwe na uniforme. Mais muzazi yeye ole atafute kile kidogo kidogo achange auzie mtoto uniforme, anakuwa kulwake. Pale mjamaa amtakuwa salama. Mfano yetu ya ine, kubagua watoto nyumbani. Pale mzazi anaweza na watoto watatu, siku ya fête anauzia mmoya kitu kia $10, mwingine kia $10, mule mwingine anaenda muzia ya muvieti ya 5000 francs. Mfano yetu ya tano, kuachililia watoto katika hali ya kujitawala nyumbani bila kuwakaripia. Unaona wageni biko akuye, mtoto anawasha matala anazimisha, anatala anawasha anazimisha. Olie muzazi amwambie aache wala amukonseye, muzazi anasema njoksi watoto wanakuwaka, tuwaache. Mifano ni mengi ambayo inaleta ukosefu wa salama katika jamaa. Njia za kuboresha salama ndani ya jamaa zetu. Tunatoa mfano ya watu wambili ambao walijenga nyumba zao. Mmoja alijenga juu ya mwamba na mwingine akajenga juu ya mchanga. Wakati mvula ilipopita, aliyejenga juu ya mchanga nyumba yake ikaanguka, na aliyejenga juu ya mwamba nyumba yake haikuanguka. Na sisi wazazi na njo tujenge watoto wetu kwa neno la Mungu. Wakati donc saa upepo utapita, ulevi, kiburi, neno la Mungu ibake ile kidogo ulikuwa nawapatia ibake niko na wasoutenir. Pale salama, matumaini vitakaa nyumbani. Mfano, watoto mutii wazazi. Donc tukuwa na tii wazazi, kama tutii wazazi hakutakuwa salama. Par exemple, mzazi anakutuma, we mtoto unakatala. Alors Biblia nasema watoto tutii wazazi, pale hakutakuwa salama nyumbani. Na wazazi msiwachokoze watoto wenu, muwalee katika neno la Bwana. Kila mtu anaitwa kuleta salama, hapana vidonda vya moyo. Tusiwe na ulimi wa kutukana watoto. Na Mungu atuwezeshe sisi sote kwa kuishi salama, kwa kuleta salama na matumaini katika jamaa, jamii na kanisa. Ni neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, mhubiri wetu amekwisha kumaliza yote, lakini sisi tunaweka nanga. Nanga? Tunaweka so. Ndiyo. Namna gani jamaa za Kikristo zitakuwa nafasi za salama na matumaini? Namna gani? Katika hii hali ambayo tunapitia leo, jamaa la Kikristo linakuwa na jukumu gani? Ndiyo, Tutaipata kwenye kitabu ya Mathayo. Tufungue Mathayo. Mathayo kabisa inapatikanaka mbio. Ni kitabu ya kwanza ya Nouveau Testament. Mathayo. Mathayo sura 5 shairi la 9. Mathayo sura 5 shairi la 9 inasema hivi: Kwa mumekuwa nuru katika Bwana, mtembee kama watoto wa nuru. Okay, ile ni shairi la 8. Sasa ya 9, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Amina. Amina. Ndiyo, jamaa la Kikristo kuwa nafasi ya salama na matumaini kivipi? Namna gani? Jamaa ambalo limeokoka, linalokuwa na watu ambao wanamuogopa Mungu, lina jukumu kubwa katika kuleta matumaini na salama. Jukumu ya kwanza ambayo jamaa linakuwa nayo ni kuleta reconciliation au kutatua mizozo inayokuwa katikati yetu. Amina. Sisi kama Wakristo tuna jukumu kubwa ya kuleta reconciliation, ya kutatua mizozo mahali watu hawasikilizane tena. Ndiyo, siku moja, mnajua mu maisha tunapitiaka changamoto nyingi, na katika hii huduma kuna changamoto nyingi. Kulikuwa couple moya kwetu Butembo. Butembo. Walikoroganaka baba na mama, hawakuelewanaka. Nikapata appel ya mama usiku. Mie avant ni anje théologie, walikuwa katu wananiitaka pasteur. Na niko tu pasteur. Sasa mama moya, famille moya wakaniita, mama akasema pasteur, ilikuwa ka 1h du matin. Ase pasteur, pasteur rero mie nina muhanika. Niseme unamuhanika? Eske watu wanasikia kuhanika kama njo nini? Nina mutundika. Mswahili Zanzibar. Akasema pasteur, mie mara leo nina mutundika, nina muhanika rero mie. Ni nani? Ni bwana yake. Nikasema Mungu wangu. Asi pasteur ukuye mie rero leo ni mwisho. Tuko mubusingizi ni 1h du matin. Lakini nikaanja shangala, niko célibataire. Ndaenda ambia couple nini? Ni couple wamekorogana tu baba na mama. Mie célibataire njo banaita. Inaonesha kwamba wakati tunampokea Kristo tunavukaka na malimites. Amina. Ndiyo, nikavuka limite. Nikamwambia unihurumie mama, utamhanika asubuhi nikishafika pale. Utamwanika asubuhi tukishaonana. Ndafika pale asubuhi ndajikaza, ndaenda kwa masomo na tumeonana. Bukakucha, lakini mie sikulalaka. Tangia ile inere mpaka sizere njoni nilamkiaka kule, sikupataka usingizi. Niko nakosa, ndaenda ambia couple nini? Sina experience. Lakini Roho Mtakatifu akanipatia nguvu. Nikalamuka na bulume lume. Nguvu yote. Nikafika pale, nikaongea na baba na mama. Mama tasio ilishashuka, ilishaikala, ilishakuwa stable. Nikaongea nabo, nikawauliza shida ni nini hapa. Wakanielezea shida. Mungu akanisaidia nikatatua, Mungu akanitumia shida ikapata suluhisho. Ina maana kwamba sisi jamaa takatifu, sisi jamaa za Wakristo tunakuwa na jukumu kubwa ya kuleta salama na matumaini katika jamaa za watu ambao wamepoteza labda matumaini. Amina. Ile ni jukumu kubwa ambayo tunakuwa nayo sisi jamaa takatifu, sisi jamaa la Kikristo. Jukumu ya pili ambayo Wakristo wanakuwa nayo, jamaa za Kikristo zinakuwa nayo, ni wakati tutaleta kuishi imani katika jamaa zetu. Vivre la foi dans l'unité. Tutaishi imani katika umoja. Ile ni jukumu ambayo tunakuwa nayo. Familia ambayo iko ini Katika maombi. Maombi ndio inatuwezesha kuwa ini. Amina. Ni maombi ndio inakuwa nguzo katika kuiniri. Inakuwa nguzo na ni neno la Mungu ndilo linaongezeka kusudi tuwe matumaini, tuwe salama katikati ya watu. Ndiyo jamaa takatifu, jamaa la Kikristo tunaweza sema c'est lieu stable, ni mahali stable, ni mahali pazuri. Stable. Mlishaka tusomesha français, njo ilishatuharibisha, tulishaanza sahau na Swahili. Jamaa takatifu c'est lieu stable, ni mahali pa kutulia, mahali pazuri. Ile jamaa iko capable kuresiste wakati division zinaweza kufika. Jamaa ambalo ni la Kikristo, jamaa ambalo limeweka Kristo kuwa msingi. Gisi mchungaji mhubiri amesema, jamaa la Kikristo litaweza kusupporter division wakati inaweza kufika. Ile ni jukumu ambayo sisi wa Kristo tunakuwa naye. Jukumu ya tatu, jamaa takatifu, jamaa la Wakristo linakuwa na jukumu ya kuleta hospitalite na soutien. Sasa njo pale hospitalite njo ya wapi? Ukarimu. Asante baba. Hospitalite ni ukarimu. Jamaa takatifu tutaleta ukarimu na soutien. Ni soutien basi, ni soutien. Ndiyo, jamaa litaleta ukarimu na soutien. Ile ni kazi ambayo tunakuwa nayo sisi jamaa takatifu, jamaa la Kikristo. Tunakuwa na kazi pia ya kuwakeir, ya kupokea. Mnajua leo watu walishagonjwa juu ya situation zenye tuko napitia, situation mbalimbali. Watu tasio zilishapanda, wengine zilishashuka. Nilikuwa nasikia mwingine anasema akose zilishaanja tambuka hata siwe kama kuko tasio ya kutambuka. Leo watu ni wagonjwa, lakini jamaa la Kikristo linakuwa na jukumu ya kupokea wale wote, wale wagonjwa. Tuko na responsibility kubwa sisi jamaa takatifu. Pia tunakuwa na jukumu ya kuwafariji. Tunakuwa na jukumu kubwa ya kufariji watu wanaoteseka. Leo kabisa trauma zilishatomboka sana. Tate moya ndio alikuwa ananiambia, naye alishaanza jifunza français. Anashindwa kusema trauma, anasema toroma. Atesho toroma. Leo matrauma zilishakuwa za mingi. Alors sisi famille takatifu, jamaa za Wakristo, tunakuwa na jukumu ya kuwakosole, kuwaletea faraja, kuwaambia watu pole sana na hayo yatapita. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, jamaa la Kikristo pia linakuwa na jukumu ya kuomba sana kwa ajili ya societe. Tuko na jukumu ya kuomba kwa ajili ya societe. Ndiyo, tuombee sana societe yetu. Mahali tunakaa kule kwenye jamaa zetu, sijue tunakuwaka na wakati ya kuombea nchi yetu. Sike tuko na ile wakati, lakini sisi Wakristo tunapashwa kuwa watu wa kuombea taifa letu. Amina. Tufanye foyer zetu, manyumba zetu, malie d'intercession, lieu ya maombi, fasi ya kuabudia Mungu na kumuomba, kumuonesha mahitaji ya taifa, kumuonesha mahitaji ya kanisa, kumuonesha mahitaji yetu hata binafsi. Ndiyo, katika hii context ya makofli nyingi, Mukristo halisi, chrétien fidèle iko na responsabilité ya kuleta salama mahali haipo. Amina. Tusikuwe tunatupa tu balo kwa bakubwa ba inchi. Tusikuwe tunaitupa tu kwa bakubwa bakubwa. Hapana. Tuko na sie na responsabilité ya kuleta salama mahali tunakaa. Kwa sababu salama ikaanja kwenye nyumba zetu, vitu vitatembea mzuri. Tukaanja salama kwenye familia zetu, salama itaenda iko inapanda viwango kwa viwango. Pia Tuko na jukumu ya kuleta royaume ya Mungu, le royaume de Dieu katika ulimwengu, ufalme wa Mungu. Tuko na ile jukumu sisi wa Kristo, tulete salama, tulete royaume, ufalme wa Mungu katika dunia inayojaa shida, matatizo, vita. Na wengine niseme tena nini? Tuliisha viishi vya mingi. Ndio tulete union, tulete umoja mahali watu wanakorogana. Donge foyer zetu ziwe mahali ya kuongelea wakati watu wanashindwana hako. Amina. Foyer zetu tufanye madialogue kuhusu mambo ya taifa, mambo ya shirika letu la CBCA, mambo ya vitu mbalimbali ambavyo tunavipitia. Tukaweza ile Wakristo wapenzi, hatutakuwa tunarekurire tena kuma dialogue za Washington, madialogue za Doha, madialogue za Qatar, lakini tufanye jamaa zetu Qatar. Amina. Kunakuwa tatizo, mukae na jamaa, mukae na watoto, mukae wazazi, baba na mama, tusikuwe tunaenda tena mbali, lakini tufanye nyumba zetu Qatar. Amina. Tufanye nyumba zetu Washington. Amina. Tufanye foyer zetu Doha. Ile ni jukumu ambayo tunakuwa nayo. Basi Mungu atubariki. Amina.
Haleluya kanisa. Kwa kweli juma hii.